Kwanza kabisa nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana asubuhi ya leo, lakini vile vile ni mshukuru sana mkurugenzi wa e-government ndugu yangu Sheikh Seif pamoja na wizara ile ya Katiba na Sheria kwa namna ambavyo wameliratibu tukio hili muhimu sana. Leo hii tumepata fursa ya kuzindua hii convention ya mpango mkakati wa mageuzi kuipelekea serikali kuwa ya kidijitali zaidi, na huu ni mpango wa miaka 5 ambao unaanza 2023 hadi 27 na unajumuisha wadau mbalimbali, wawekezaji, mabenki, sekta za tehama na vile vile imehusisha vile vile wadau wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo huu ni mkutano ambao zaidi unagusa katika kufanya majadiliano ya kina kuona Zanzibar tumejipanga na vipi katika hii ajenda ambayo tumeikusudia ya kuweka mifumo au matumizi ya mifumo ndani ya serikali na kuamsha majadiliano ya kuona namna gani ambavyo tumejiandaa katika safari hii ambayo tumeianzisha. Kwa hiyo kama mgeni rasmi leo hii ambayo ni siku ya kwanza nimepata fursa ya kufungua, na siku ya pili Mheshimiwa Rais atakuja hapa kama mgeni rasmi kwa ajili ya kufunga. Kikubwa ambacho tumekielezea hapa ni kuona namna gani ambavyo masuala ya mifumo na ICT yanaweza kuwa ni chachu ya maendeleo sio tu kwa nchi, lakini vile vile kutoa fursa za ajira kwa vijana wetu, na kwamba hii ni sekta ambayo ni nyeti sana, na kwamba tunahitaji kama serikali kuweza kuweka sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo itaweza kutoa fursa pana zaidi kwa wananchi wetu kuwa ni washiriki zaidi badala ya kuwa ni waangalizi wa hii safari ambayo imeanza. Lakini swala la kuweka mifumo ama matumizi ya mifumo ni kilio cha muda mrefu, na Mheshimiwa Rais nimpongeze sana, amekuwa champion sasa wa kuona kwamba jambo hili linafanyika na linafanyika kwa ufanisi mpana zaidi. Serikali yetu kwa muda mrefu imekuwa inatumia mifumo ya kianalogia, lakini sasa hivi tumeona kwamba ili kuweza kurahisisha mambo katika utoaji wa huduma, katika utunzaji wa nyaraka muhimu za serikali, katika kuweka kumbukumbu, katika mambo yote kimsingi ya utoaji wa huduma na kumhudumia mwananchi, kwamba lazima sasa tuende katika mifumo. Na msimamizi mkuu wa ajenda hiyo ni hao wenzetu wakala wa mifumo ya serikali kwa maana ya eGov. Wao ndio wamepewa rungu sasa la kuweza kuitekeleza hii ajenda. Na hii tumeiona kwamba kwa mfano kama swala la mapato, inapokuja katika makusanyo ya mapato hasa katika sekta ya utalii, tunaona jinsi gani ambavyo mapato yanavyopotea, kuziba ile mianya na vitu vingine kama hivyo. Lakini serikalini mwenyewe, katika mawizara, katika mataasisi, tunapoenda kuchukua vyeti vya kuzaliwa, tunapoenda kuchukua vyeti vya vifo, vibali vya kazi, vibali vya ukaazi na mambo mengine yote kama hayo, kwamba sasa hivi lazima tuende katika kidijitali zaidi badala ya kuwa tunatoa analog na makaratasi. Na hii pamoja na kuleta ufanisi, lakini vile vile itasaidia katika kupunguza mianya ya rushwa, kupunguza urasimu ya mambo ya nenda rudi. Tunatakiwa tufikie point kwamba katika huduma zozote zile ambazo mwananchi anazitaka aweze kufanya kwenye kiganja chake cha mkono, kwenye simu yake, ama akiwa nyumbani, pasi na kuweza kuhangaika nenda rudi nenda rudi. Hayo ni mambo ya zamani. Kwa hiyo hii convention imekusudia sasa kuona ile mikakati tunaitekeleza vipi na tunamsaidia vipi eGov na serikali kwa ujumla kufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Nikiwa kama waziri wa uwekezaji nimefarijika sana kupata huu mwaliko, sababu kwanza tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa eGov. Sisi wenyewe ndani ya wizara tuna mikakati yetu pia ya kuweza kuvutia uwekezaji katika sekta hii ya tehama ambayo inaitwa Silicon Zanzibar. Kwa wale ambao walipata fursa mwaka jana tulizindua program hiyo ambayo lengo lake hasa ilikuwa moja, kuitangaza Zanzibar kama ni kitovu cha masuala ya uwekezaji kwenye tehama.
Lakini lengo lake la pili ilikuwa sasa ni kuweza kuvutia mitaji mikubwa kutoka kwa wawekezaji na wadau wengine mbalimbali ili waje kuwekeza katika hii sekta. Na tumeona ni umuhimu kuwa na mkakati huu mahususi kwa sababu kuna vijana wetu wengi ambao wanafanya TEHAMA ama wamemaliza kama ni SUZA na maeneo mengine, kwamba hawana zile fursa za kuweza ku apply kile ambacho wamejifunza. Kwa hiyo tunapoleta wawekezaji hapa manake wao wanafungua milango zaidi kwa wao kwa kuajiri vijana wetu, lakini vile vile kuweka miundombinu muhimu, kwa mfano kama vituo vile vya kulea wajasiriamali wadogo wadogo. Maana unajua tafsiri ya wajasiriamali kwa watu wengine wanagusa zaidi wale wakina mama, sijui wanauza mwani na sabuni na nini. Lakini hata kijana ambaye anafanya startup tunamhesabu kama ni mjasiriamali mdogo, na yeye vile vile anatakiwa kulelewa. Kwa hiyo nilisisitiza sana katika mdahalo ambao utakuja hapa kwamba tuyaangalie mambo kadhaa ikiwemo utayari wetu kama Zanzibar katika kuandaa vijana wetu kushiriki katika hizi juhudi za serikali, lakini tuangalie sera zetu, tuangalie sheria zetu zinasemaje, namna gani ambavyo tutakuja kuwalinda vile vile vijana wetu na kazi zao. Tunafahamu swala zile la hati miliki kwa upande wa visiwani bado halijatiliwa mkazo mkubwa sana. Kwa hiyo vijana wengi wanatengeneza applications mbalimbali, wanakuja katika maofisi yetu lakini hawana ile hati miliki. Kwa hiyo nimetoa rai kwamba waangalie swala zima la hati miliki ili kuona kwamba tunaweka mazingira mazuri. Lakini kwa upande wa Startup Association ya Zanzibar vile vile tumesema kwamba na wao wawe ni washiriki wakubwa katika ajenda hii, kwa sababu mwisho wa siku rasilimali yetu kubwa ambayo tunaitegemea ni vijana wetu ambao wapo katika sekta hii ya TEHAMA. Lakini nikatolea mfano pia kwamba kwenye utalii tumeona kwamba uchumi wetu unategemea zaidi ya asilimia 35 kwenye utalii, lakini bado kwa kiasi kikubwa sana ushiriki wa wananchi wetu kwenye hiyo sekta sio mzuri sana. Kwa hiyo ni muhimu vile vile wakati tunaelekea katika hii safari ambayo tumeianza ya kuweka mifumo kwenye serikali na maeneo mengine yote, basi na sisi vijana wetu tuone kwamba na wao wanapata fursa ya kushiriki katika uchumi huu ambao tukiutumia vizuri unaweza kubadilisha taswira nzima ya uchumi wa Zanzibar, lakini vile vile na vijana wetu kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Said Seif Said, ni mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Serikali Mtandao. Leo tupo hapa Golden Tulip Airport Zanzibar kwa ajili ya kukutana pamoja. Ni warsha maalumu ya uzinduzi ya mkakati wa kidijitali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni mkakati wa miaka 5 kuanzia 2023 mpaka 2027. Na tukimaliza leo hii Ijumaa, kesho tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuja kutufanyia uzinduzi wa mkakati huu ambao ni mkakati wa kidijitali na wa serikali. Na vile vile atatufanyia uzinduzi wa mfumo ambao ni mfumo wa kitaifa wa bajeti na matumizi ya serikali hapa Zanzibar. Hapa ina maana gani? Ina maana kwamba mkakati una mambo mengi na utakuwa na malengo tofauti ndani yake, lakini inakuwa ni kwamba sio tunafanya tu mkakati, lakini tunakwenda sasa kuonyesha kwamba mbali ya kwamba huu mkakati tunakwenda kuzindua mfumo ambao tayari utakuwa ni pati ya hii mkakati wenyewe, na utakuwa ni mfumo wa kitaifa wa bajeti na matumizi, utatumika kwa serikali nzima ya Zanzibar.
Jina langu ni Dr. Nicholas Hahn. Kazi yangu hapa Zanzibar, mimi ni chairperson ya Zanzibar Digital Economy Transformation. Nafanya kazi na serikali ya eGAZ, E-Government Agency of Zanzibar. Na mimi hapa, mimi Mzanzibari kidogo, lakini sio kweli, bado mgeni. Mimi ni mwenyeji Amerika. Mimi nafanya kazi kwenye chuo kikuu huko inaitwa Singularity University kwenye Silicon Valley. Kwa hivyo ungenifikiria kama daraja ya Silicon Valley mpaka Zanzibar. Na mimi ninatoa mawazo huko mpaka hapa na mawazo ya hapa mpaka huko, ni kama daraja, si ndio? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa leo kusaidia viongozi wa Zanzibar Kufikiria mambo za mbele na kutengeneza maisha kwa watu wote kufaulu. Na hii itategemea nini? Dunia yote inabadilisha haraka sana. Inabadilisha kwa sababu ya teknolojia. Teknolojia sio kompyuta peke yake, vitu vingi sana. Ni muhimu sana kwa viongozi wa serikali na kwa kina watu wa biashara na wanafunzi na vijana kufikiria kutumia hii mambo za teknolojia kwa maendeleo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kutoa mawazo, kuinua watu wote na hizi mawazo na maisha. Na sasa hivi tumeshafanya mkutano, tumeshaanza, na mimi mwenyewe nimetoa mawazo kuhusu kwanza kujifunza hizi mambo za teknolojia, na ni muhimu sana kufahamu. Cha pili kutumia na kutumia hii teknolojia kwenye mambo za serikali, lakini pia kufikiria uchumi ya mbele ni uchumi gani. Labda wavuvi wataendelea kama hii, sio mbaya, lakini uchumi ya mbele itakuwa uchumi ambao labda hatujaona bado, si ndio? Kwa hivyo mimi nimetoa msaada kufikiria, kufungua akili na kufungua macho ya mbele na kutumia hizi mawazo kuhusu maendeleo. Asanteni.